Beef ya Chino Wanaman pamoja na Marioo imefika mbali zaidi, yaani wengine wanasema beef hii inazidi kuwa mbaya sana, huku wengine wakisema kuwa huenda ikawa Marioo na Chino Wanaman ni sawa na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Hawa ni watu ambao wametengeneza beef na mabosi zao, yaani ukiangalia Harmonize alitengeneza beef na bosi wake mara baada ya kujitoa. Sasa Marioo naye na Chino Wanaman wametengeneza beef mara baada mmoja kutoka. Sasa wengine wanasema ni wivu wa kimaslahi wa bosi dhidi ya mfanyakazi wake, wengine ni wanasema mfanyakazi dhidi ya bosi. Yote kwa yote ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Marioo na Chino Wanaman ni moja ya watu ambao walifanya kazi kwa pamoja, yaani Chino Wanaman alikuwa ni dancer wa Marioo, lakini hivi sasa Chino Wanaman amejitenga na kuanzisha music label yake na kujitenga, yani kuwa solo artist baada ya kujitoa kwa Marioo, kitu ambacho Marioo ameanza kumkunjia Chino Wanaman, kitu ambacho wengi wanaona Marioo anakosea, anakuwa ana wivu wa kibiashara. Wengi wanaona kwamba kwa nini Marioo anafanya hivi, wengine wakimuhusisha Marioo na Diamond, wengine wakiona Marioo yupo sahihi, wengine wanaona kama Marioo hayupo sahihi. Sasa kabla sijaenda mbele zaidi, na wewe mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu, na kuomba udrop comment hapo chini useme wewe unahisi hili bifu la Marioo pamoja na Chino Wanaman nani yupo sahihi? Je, Marioo yupo sahihi au Chino Wanaman yupo sahihi? Ukiangalia wasanii wengi ambao wamekuwa wakitoka, yani katika lebo fulani, wamekuwa wakionyesha kuwa wana ugomvi na sehemu waliotoka. Hii imejidhihirisha kwa Harmonize ambaye alijitoa WCB ambayo ipo chini ya Diamond Platnumz, lakini mara tu baada ya kujitoa akaanza vita kali dhidi ya Diamond Platnumz. Sasa hili wengi wanaona pengine ni kukosa nidhamu kwa wasanii, lakini wengine wanasema pengine walikuwa wananyanyaswa. Sasa wewe pia unaweza uka drop comment hapo ukasema, je, wasanii kujitoa na kuanzisha bifu na kule walikotoka ni sahihi kwa ajili ya kimaslahi au ni sahihi kwa ajili ya kuonyesha vitu walivyokuwa wanafanyiwa? Sasa Marioo baada ya kujitoa kwa Chino Wanaman baada ya kujitoa kwa Marioo akaanza yeye kuwa kama msanii. Itakumbuka kuwa Marioo alivyokuwa anamiliki Chino Wanaman, Chino Wanaman hakuwa kama msanii bali alikuwa ni kama dancer, lakini maajabu akaona Chino Wanaman kajitoa na akaanza kuimba yeye kama yeye, kitu ambacho wengi walishangaa na kustaajabu, lakini mpaka hivi sasa ameliteka soko la muziki wa kizazi kipya hususan amapiano, ndo wengine wamethubutu kumuita King of Amapiano. Sasa na wewe pia unalo hilo la kukomenti kama useme kweli Chino Wanaman ni King of Amapiano au ni vipi? Sasa tukienda mbali zaidi, Chino Wanaman ametoka huko na baada ya kutoka alianza tuhuma mbalimbali zikimtuhumu Marioo kwamba ni mchawi. Itakumbuka kuwa Chino Wanaman alipata ajali ambayo ajali hiyo ilimchukua dereva wake, kitu ambacho ni bad moment kwake au ni kumbukumbu mbaya sana ambayo ameipitia katika kari yake ya muziki, kwa kuwa alishuhudia dereva akiwa amefariki mbele yake, kitu ambacho kilizua minong'ono na watu mbalimbali wakisema Chino Wanaman katoa kafara, yani amemtoa kafara dereva wake ili kwenye mziki ang'are. Sasa kitu ambacho hakikutegemewa, Chino Wanaman amekuja kugeuza hilo na kusema kuwa Marioo ndio aliyekuwa amesababisha hiyo ajali na alikuwa amtoe kafara, lakini tu yeye baada ya kuwa ana Mungu wake, Mungu siku zake bado hazijafika, haikuwa kama vile anazidi kumshukuru Mungu kwa kusema kuwa asingekuwa Mungu asingekuwa hivi, kwa sababu Marioo alikuwa anataka amtoe kabisa. Sasa hizi tuhuma nzito wengi wanaona kama ni kukosa adabu kwa wasanii wadogo ambapo wanakuwa wametoka. Lakini yote kwa yote, wengine wanasema wasanii hawa wanapokuwa wanamilikiwa na lebo fulani au mtu fulani wamekuwa wakinyanyaswa. Kwa hiyo pindi wanapopata nguvu ya kuongea, ya kuwa voice of voiceless, yani sauti ya wasio na sauti, wamekuwa wakisema walivyokuwa wanafanyiwa. Lakini wengine wanaenda kusema kwamba ni kukosa tu adabu, ni kukosa nidhamu, kukosa adabu. Hii ni uongo na hakuna kitu ambacho kimefanyika kwamba Marioo hawezi kumloga Chino Wanaman. Kwa hiyo kumekuwa na pande mbili za mashabiki ambao wamejigawa, wengine wakimkubali Chino Wanaman, wengine wakimkubali Marioo. Sasa yote kwa yote ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza, kisha ukishabonyeza itatokea alama ya kengele, utaibonyeza pia, na kwa kufanya hivyo unakuwa umemaliza zile hatua za kuwa mwanafamilia wa familia ya Kijanja hapa town. Sasa hizi tuhuma ambazo zimekuwa zikiendeshwa dhidi ya waajiri au mabosi wa zamani zimekuwa zikiwa na mtazamo tofauti, wengine wakifikiria huenda vijana hao ambao wamejitoa katika lebo hizo wamekuwa wakitaka attention kupitia mabosi zao, kwa kuwa mabosi zao wamekuwa na nyota. Wengine wakisema pengine ni wivu wa kibiashara, kwamba wakitoka wanataka na wao wawe kama wao, yani vile ambavyo walikuwa wanavifanya kule wawe kama hivyo. Sasa tukiacha hiyo ya Marioo na Chino Wanaman ambayo ndio big story kwa hivi sasa, wengine wanasema hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea, ni utafutaji tu wa kiki. Yani Marioo na Chino Wanaman wako vizuri kabisa, hakuna ugomvi wowote wala kiki wala shida yoyote, bali ni kutafuta kiki. Sasa wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kama unahisi na wewe hakuna chochote pia, unaweza ka drop comment hapo chini ukasema wewe unahisi kwamba Marioo na Chino Wanaman, je, kuna bifu au hakuna bifu? Sasa ukiachilia hilo, kwa upande wa Harmonize ambaye alijitoa kwenye kundi la WCB akaanzisha kundi lake jipya ambalo linaitwa Konde Gang, Konde Gang Worldwide, ambalo alisajili wasanii mbalimbali. Sasa kati ya hao wasanii ambao aliwasajili, kuna mmoja ambaye alijitoa. Baada ya kujitoa naye akaanika mabaya ambaye alikuwa anafanyiwa. Sasa kitu ambacho wanaona kwamba pengine kujitoa imeshakuwa trending au ni system kwamba mtu akijitoa lazima asemee mabaya kuhusu alikojitoa, kitu ambacho wanahisi kwamba sio sahihi kusema vibaya ulikotoka hata kama unataka vitu vizuri. Wengine wakamrifaa na Rayvanny Vanny Boy ambaye yeye baada ya kujitoa hajawahi kusema mabaya wala kufikiria kumsemea mabaya Diamond Platnumz, kitu ambacho wanaona pengine yeye ndiye msanii mstaarabu. Lakini sasa wengine wakaenda mbali wakasema kwamba Rayvanny hajasikika sana kwa sababu hajataka kusema mabaya ambayo amefanyiwa WCB. Sasa yote kwa yote ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zimetokea, kwani hapa ndipo sehemu sahihi kabisa ambapo utajipatia matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea katika music industry na mambo kadha wa kadha. Ninaweza kusema kwa sasa sina la ziada, lakini kukuaga kwangu sasa hivi haimaanishi ndo mwisho. Nikikuaga sasa hivi ni mwanzo wa kukaribisha mwanzo mpya kwenye update na habari itakayotokea. Asante, nikuage, chao.